Unajua hiyo madhangu alikuwa.
Eh.
Unaget, eh? Though pia alipass.
Yes. God rest soul yake in peace.
Yes.
Eh.
But alikuwa. So singedhulumiwa. Unajua, eh, angenipigania. Unaget? But saa hii hata ushaona scenarios that mother alipass, buda karimari, huo dem anaanza kumistreat watoi.
I get you. Eh, ukweli.
Unaget? Na watoi wanaogopa kwambia budao because wanafeel ni sweet watu wa daddy.
So lazima wacheze chini.
Unaget? So unapata wanasuffer mbaya.
Lakini wanasuffer.
Sasa mbona uexpose watoi kwa situation kama hiyo? Unaget? Still I'm a young man. I'm very young. If I were to ever think of getting married, ni kama watoi wangu wako na watoi.
Hey, that's why I'm asking.
Pia walimarry, still nitakuwa hata sijafika 50.
Sasa umechill tu.
Kwa saa hii sifikiri hata kidogo. Hata kwanza sasa hiyo ndio kitu kingine, I think bado ni healing process that mdem sasa akini approach or anything, nasikia nimemjamia mbaya.
Naambia uko insensitive kiasi gani?
Nasikia namshangaa.
Hakuna wale mademu, unajua kuna mademu wako insensitive ati "Hi, Shatta Bway, I like you. Can I just come and know?
Tulee watoi.
I give you a shoulder to lean on. You need somebody now."
Ah, ah.
Haujapata hao?
Of course wako, but una ignore. Na pia uwapashi juu wewe hawa understand where you're coming from.
Wazi understand penye unatoka.
Au actually wana feel wanakupea solution to an issue they have, you have, but they don't know how you're dealing with the issue. So hawa bombard na reality, you just play around hivyo inaisha.
So now let me ask. So ile time mazee watu wewe uko home au uko hapa Jobo Maybets nini? What are you doing for fun? Because now you're not even on radio. So what is Shatta Bway doing for fun the time I'm chill?
Angalia YouTube yangu utaona nafanya shoot content na watoi na inabamba sana.
Eh.
You see, in the process of shooting content with them, na realize vitu mingi sana. Kama juzi mi nakwaga very ardent fan wa Arsenal.
Ah, hey, jana tulifanya ile kitu.
Sasa oh, fire! Tulifanya high five.
Ah, jana high five.
High five. Hello.
Jana ndovu ilikanyaga hiyo sako ya manduthi.
Ilikalia pikipiki.
Sako ya manduthi Chelsea. Eh?
Sasa na realize daughter wangu ana support Manchester.
Huko unajua
Sikuwa najua, man, nilijua tu live kamera zikiroll ati mimi support Manchester United. So nikasema this is poor parenting 101.
lakini bado ni wako mwemberes tu.
I need to do better.
You need to do better.
Yeah, man.
So there are things, and this is interesting. So the things you're finding about your kids that you didn't know.
Yes.
Because simply as at that time you were just being a father providing.
Yes, exactly.
So wife anatake vitu kama hizo. So now your daughter is in Manchester United. What else have you found out?
Well, vitu mingi sana wanajua. You see, as a parent, you never see your children grow. You always think na wale watu ulitoa maternity.
Yes.
Una get, you always see them kama watu wadogo hivyo. But sahii tunaongea wana reason, unashangala.
Yes. Ini inalipa.
Exactly. Like wanakupatia ideas zingine unashangaa at this age you can think like that.
Nice one.
Vitu kaa hizo.
Uko how old?
Kijana ako 13, mtoto ako 9.
Hey, bro, kwani tulikuwa tunapelekana?
Hata uko hapo?
Baada ya first born wangu Faith ako 13, second born ako 9, alafu nimekushinda na mmoja. Kale kadogo sana ka 5 years.
Alright.
Nimekuwa
Hata wewe new signing.
nikiekelea bet. Nakwambia nimekuwa nikifanya money signing. Lakini sasa hii penye wewe unaweza chapa vasectomy.
Umesema?
Wewe unaweza chapa vasectomy.
Hapana.
Sasa unazitumia nini na hutaki kuoa tena? Ah, wewe kwenda pia.
Wewe sikiliza, kazi ya Mungu haina makosa. Sawa sawa.
So zikae tu
Acha zikae tu hapo.
So hauzitumii na uzifinyi.
Kuna reason hazinanga expiry date.
Ah.
Hazina expiry date. Sawa sawa.
So donate basi, kuna hawana.
Hazina expiry date. Wewe tulia hivyo. Ile siku zitapata kazi yake zitapata kazi, but kwa saa hii ziko store.
Kuna call nyingine imeingia. Derek, hello.
Hello, the Duke of Kakamega.
The one and only, of course, alongside Shatta Bway. Salimia Shatta Bway Buddha.
Shatta. And the sun shall not smite us by day,
Nor the moon by night.
or the pestilence that lie in the dark places.
And when the wicked Babylon come upon we to eat our flesh,
They stumble and fall.
conquering lion of the tribe of Judah shall deal with them case.
Woo!
More life.
Awolan.
All right. We, hiyo ni mpya.
Awolan.
Derek.
Habari gani?
Umekula nini sapa? Ni nini umeongezea juu? Nasikia majirani wanakohoa.
Wanakohoa juu wanasikia huyu maana amekuwa mrasta na ako na kipara.
Oda. We, Derek, rusha swali moja kwa Shatta Bway Buddha.
Shatta Bway.
Yeah.
Hii namba bado inafanya M-Pesa.
Jasikia.
Hata sijasikia poa.
Hii namba inafanya M-Pesa. Nimesikia ukiongelea mambo ya mihela.
Maybets. We ni mdhamini.
Mimi ni wanaitwa aje wale watu wa kutumia pesa ya wenyewe.
You know, it's better we say the truth.
Investor. Kabisa.
Derek mazee, hebu salimia watu wawili mazee, salimia watu wawili kwa DrOfweneke Tonight. Salimia watu wawili.
Nasalimia mama yangu wako hapo kwa kiti amekaa na tazama televisheni.
Lazima ungeanza na mama yako. Haya,
Mama yangu anaitwa Ebi Asonga, the one and only. Alafu wako na familia yote kwa ujumla wametazama The Home of Untold Stories.
Asante sana.
Kabisa.
Aya, waingo. Omawiti Nakuru litukulina.
We kala kala mama na kubere ni atiere.